Halo, amjambo watazamaji wetu, tunawapenda na karibuni kwenye channel ya Kamacha and Mama Gift. Kama kawaida tunawapenda sana, tunawapenda sana kwa sababu kama sio nyinyi hatungekuwa hapa. Naombea Mungu azidi kuwabariki na wanenee mema maishani mwenyu pamoja na familia yenu. Pia kiwazuru asahau kutusuru. Leo nimewaletea aliyekuwa anti yangu kwa kipindi.
Hello, Mama Gift. Habari zenu? Kwa majina naitwa Mary Nduko. Huyu ni kazini yangu. Lakini kwa ile kipindi iliyopita nilikuwa anti yake, ule anti mchawi. Mimi si mchawi, kitu ya kwanza. Mimi huwa na business yangu na mimi nimeokoka. Yeah. So ile ilikuwa mbele, ilikuwa kipindi. Sasa tuna act sasa ile ya ukweli. Sasa wacha hiyo. Mimi nauzanga maembe, hii ni business yangu vile mnaiona hapa. Yes, karibuni sana.
Huyu kazini yangu kama anaitwa kama mimi Nduko. Sisi ni wafanyabiashara kwa familia yetu. Sasa pale tulitaka kipindi ikuwe tamu, tuongeze kachumbali, kabili ajiite anti yangu mchawi, lakini ndiye atoa hiyo maono akasema nyewe wachawi wametuweza, kwa hiyo lazima angeact kama mchawi.
Kweli.
Si ndio ulitoka na hiyo mambo uact kama mchawi.
Sasa na kwapi Kamacha?
Kamacha yuko.
Sasa nataka akuje aone hiyo kitu ilikuwa, nataka kwanza nimgonge juu sasa unajua tulisameheana, nataka sasa nimgonge. Na niliachana ukula hai. Sasa hata nakula maembe, sasa hata nauza vitu safi. Hizi ni vitu smart, mali safi, hizo ndio nauzanga. Kwa hivyo aki mimi si mchawi. Najua niliwapo, lakini mimi si mchawi. Karibuni.
Tuliwaambia tutawaletea mmoja mmoja ili muweze kila mtu aweze kusafisha jina yake hapa tu kwa hii, kabla ifikie wakati wa ile movie tunaenda kuandalia. Hiyo movie lazima itake time kidogo kama mwezi mmoja hivi, lakini mwezi wa pili lazima tuachilie hiyo movie. Sasa kabla ifike hapo, si lazima tutafute kitu ya kuwaletea hapa kila siku. Hapa leo mko na ule alikuwa anti yangu ambaye ni kazi yangu.
Hii kwanza maembe, waambie kwanza na mni promote.
Yeye Watu wa karibu tafadhali mpromote.
Yeah.
Anaweza waletea watu wa Kitengela, watu wa Syokimau.
Free delivery.
Kuna wenye nilikuwa napelekea wakati nilikuwa nauza hizi. Mnaweza promote anti yangu atawaletea. Anapelekanga mpaka Katani, watu wa Katani mnamjua.
Watu wa Katani pale Katani huko Katani Road mnanijua kabisa.
Watu wa wholesale pia analetanga na wholesale. Ukitaka maembe 1000, maembe 500 atakuletea pale mahali huko.
Yes, karibuni sana, karibuni tena karibuni. Na kama niliwakwaza hapo mbele, naomba mnisamee. Hakuna mwenye akosangi, lakini naomba mnisamee. Juu najua niliwakwaza.
Yes.
Kwanza kale ile kibeti ilikuwa na fair. Ile kibeti yangu ilikuwa na pair, ilikuwa ni fair si pair. Wakati ilikuwa pair, lakini hiyo saa hii ni fair. Hiyo tafadhali mnisamee. Na ukiona kama cha mwambie ile kofi nilimgonga, akuje nimlipe, nampatia maembe mbili. Nimsafishe roho.
Kama acha atakuja. Sasa hii hajafika.
Yeah.
Sasa nimeona naja nikupitia hapa kwako.
Yes.
Nikienda pale kwa ice niko na mfanyi niko na mtu anakuja nimfunze mwanafunzi anakuja.
Okay.
Oh, ni customer anataka maembe.
Ah.
Oh, ni wapita njia.
Okay.
Oh.
Wauze, karibuni, karibuni maembe. Si mnaona ni bei rahisi na ni bei rahisi na ni mali safi. Karibuni.
Chukueni namba ambayo na ingine kubwa ni 30 bob.
Yes.
Sasa imekuwa hivyo. Lazima tuwaletee mpaka Shem tawaletea, yeye mwenyewe atasema. Sasa mambo ya harusi, hebu elezee mambo ya harusi.
Okay. Huko kwa harusi yenyewe ilikuwa real. Hata hiyo siku hata kwanza nitawaleta na wavaa ile nguo ya harusi tulikuwa huko. Huyo ni cousin yangu pia. Mwenye ni dada yake Mama Gift ni cousin wangu. So tulikuwa kwa harusi na ile tu mambo ya tulifukuza mamake Kamacha. Yaani tulifukuza mama Kamacha. Yaani kwa tu tulikuwa nataka tuoneshane hatumtaki, but Kamacha tunampenda sana na ni mama mzuri kitu ya kwanza. Huyo mama hana roho mbaya, ni mzuri. Hata unakumbuka aliitwa hata wewe mchawi. Si mchawi. Unajua lazima muweke kitu ikiwa tamu ndio at least watu waone chenye wanafanya. But hiyo harusi ilikuwa real. Yes, na tulimaliza vizuri. Hata mliniona, si mliona nilikuwa nimevaa nguo ya black? Tamuoi kama mchawi kabisa. Lakini kwa harusi sasa kwa kanisa nitawaonesha sasa kesho ukuje, nitakuja kama nilivaa ile nguo nilikuwa nimevaa harusi.
Siwaambie kwa harusi kwa kanisa huku umevaa hivyo. Ulivaa hivyo ndio wax.
Ndio uone kweli huyu mama ni mzuri. Yes.
Ni nilijaribu kuambia hiyo harusi ilikuwa ya mlolongo, tulitoka kwa kanisa pale nyumbani tulikuwa tunapeleka tu.
Yeah. Ilikuwa watu 36. Watu 36 walikuwa ile inaitwa Jubilee wedding ya ile ya Catholic, inaitwa Jubilee wedding juu ya watu wengi. So mkimaliza sherehe, sherehe inarudi wapi? Chakula ilikuwa inakuliwa nyumbani. Sasa hawa ni wageni wenye tulikuwa tunapikia huko nyumbani. So ilikuwa fake, ilikuwa real wedding. Yes.
Sasa tuendelea kuwachambulia, tuwaambie ile ilikuwa fake, tuwaambie ilikuwa fake. Ile ilikuwa original, ilikuwa original.
Yes. Yeah.
Nimeshukuru sana, nimeshukuru sana kwanza by the way. Oh, okay, nimeshukuru. Unajua sijaiona wazi na wanijui, labda naweza patana na wao kwa njia wanasema huyu ni ule mchawi. Lakini si mchawi, wanikimbie.
Wakukimbie, wakukimbie.
Mimi si mchawi, kitu ya kwanza nimeokoka, Kristo ni Bwana. Na nashukuru sana kwa kuwa amenifikisha hapa penye niko. Kama si Mungu singekuwa na kazi kama hii. So ndio tunaendelea kumtumikia, tuseme Mungu ni Ebeneza.
Mary Nduku ni mama wa watoto. Ni mama ako na watoto, ako na familia. Si ati mtu venye mlikuwa mnaona. Na ako na familia yake.
Na ako karibu kuwa na mjukuu.
Na karibu kuwa na mjukuu, ako na kijana mmoja, sasa hii anafanya kazi, amemaliza university.
Yeah. Yes.
Sasa hii anatafuta kazi. Kama mkiwa na kazi mnaweza tuambie mko na kazi, kijana wake mpatie kazi. Sasa hii hana kazi lakini ako na mchumba, karibu kuwa na mjukuu anytime.
Yes. Yeah.
Sasa watu wangu msitujudge, ni venye tulikuwa tuna act na tulianza hii kitu niliwaambia kama kawaida tulianza vibaya lakini tutamaliza vizuri.
Kabisa sana.
Na tuwezi ngojea mpaka ile siku kipindi itaanza, tutaanza kuact ile movie tuliwaambia ndio tuanze kuwaletea. Lazima tuwaletee vitu hapa katikati, hapa katikati, na kila mmoja mwenye ataingia kwa hiyo movie lazima aseme yeye ni nani na yeye ni nani ndio muweze kumjua.
Sawa.
Juu hata kwa kipindi pale majina itatokea mtashangaa, ule kwani alikuwa ndiye Mama Gift? Hapana. Huyu ni kazini yangu. Tumetoka area moja, ni kazini yangu wa nyumbani. Hata Kedi Kingwa tunakufa na yeye, ndiye ni dadangu. Sasa hata Shem tutamleta. Kamacha leo kuna kitu tumewaandalia na yeye tutawaletea kitu mzuri pale. Na kabla sijamaliza hapa, sitakataa kuongea kitu yenye itasema mnaturudia kitu moja. Tafadhali, mwana jua mahali huko unatuangalia. Wacheni kupigia Albanas simu. Albanas ako busy saa hii. Msimu wa maembe mnajua hapatikanangi.
Hata ndio hata
Sasa ako busy, ako na mtoto wake ameenda secondary, lazima ang'ane venye atalea mtoto wake. Kwa hivyo mwache kumpigia simu. Yeye mwenyewe anatuambia, watu wanampigia simu, akiwa block na hii mnampigia na nyingine. Tafadhali Albanas sio fala venye mnafikiria. Albanas ni mtu yeye anataka jina yake isafike juu anatafuta kazi yeye saa hii. Anatafuta kazi yake yenye alikuwa anafanya kwa petrol station. Alikuwa amesimamia petrol station akafutwa job. Anataka hivyo ikuwe hivyo. Sasa huyo customer anataka nini auntie?
anataka maembe. Okay. Okay, nini sasa? Unaona vile nauza sasa hivi tuko msimu wa maembe. Maembe ikiisha, unaona vile nimetengeneza hizi this nini hii shelf. Nataka kuweka vitu kama bulk, yani vitu ndogo ndogo at least nisiboeke sana.
Za stima.
Vitu za plastic nataka kutengeneza kitu ionekane, maembe ikikuja hiyo ikiisha nisimamishe kando. Nimeshukuru sana haki leo kwa kuja kwangu. Hata naulizanga atakuja lini hao watu wanione live live, waache kuniona, waache kuniona. Na ikifika mahali ya nini?
Waone Mary mwenyewe.
Hata mimi najua hata unajua kusakata tu rumba, tunatangatanga tunga saa zingine, si ndio?
Sisi kwetu sisi ni waimbi.
Asanteni sana.
Nitaenda kuwatungia nyimbo zangu hapo za kuimba na nitakuwa nawafurahisha na hizo nyimbo zangu, mtakuwa mnasifurahia sana. Sisi kwetu si ni waimbi ama?
Ai, sisi ni waimbi. Si waimbi, waimbaji.
Oh.
Waimbi, ukisema waimbi.
Wasonga, we are songers.
Singers, not songers, singers.
Oh, we are singers.
Yes, yes.
Tutaendelea kuwafurahisha pale.
Unajua unaimbanga soprano, mimi naimbanga alto. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Hiyo tunaimbanga hizo.
Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Usitaki kuongeza Kikamba.
Ni wa uzima wa milele.
Aki kazi. Kuzo acha kuongeza Kikamba. Wapo kuna Kikamba mingi sana.
Sasa nitakuwa na nini ndio wasikie vizuri.
Thank you, thank you.
Sasa mmeona Mary Nduku hapa.
Aki.
Haya, mimi ni Catherine Nduku. Sasa si mmeona sisi ni kitu kimoja.
Yeah.
Sasa hapo hakuna mchawi, hapo kwetu hakuna mchawi na kujaizaliwa mchawi.
Hakuna.
Sawa, Kamacha si mchawi na hajui mambo za uchawi.
Haki.
Ni vile tu mambo ilitupata.
Ni pesa. Wacha nikwambie, pesa unatafutanga na kila aina.
Na sasa hii kama tuko kwa biashara yetu, tukipata kitu ya kufanya lazima tufanye.
Lakini sahi.
Kama mimi niwaambia mimi nauzanga mashamba, mtu akuwa hapo anataka shamba, ajui atapata shamba legit, shamba yenyewe nakupeleka mpaka kwa mwenyewe direct, unaongea na mwenyewe title deed, anakupea namba, unaenda una search, unapata ama hiyo photocopy anakupea pia photocopy, unaenda una search. Sasa hii niliwaambia hakuna wizi wa shamba Kenya, wizi wa mashamba iliisha. Sasa hii ukisikia mtu anakuzia shamba, anakuzia shamba legit. Kwa hivyo muendelee kulike, kucomment na tunawapenda sana katika jina la Yesu Kristo. Mimi sitakimbia kwa mchawi ati ndio nikuje hapa. Mimi nitaendelea kulisema neno la Bwana kwa sababu yeye ndiye ametufikisha hapa. Hey, ati.
Wasalimie, waambie kwa heri.
Nimesema kwa heri na tunakuja tena. Sasa tunakuja ikiwa moto moto. Si mnajua moto? Fire, kitu moto, kitu kali.
Kitu imechorwa.
Yenye hata mwenyewe utauliza, ukiuliza aje na hii kitu isimalizike, hata kiisha haraka. Okay, tumeshukuru sana na wapenda tu sana na ninawamiss. Mwah! Thank you.
Sawa.